Matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya. Ni Jumatatu ya asubuhi na mapema sana ya tarehe 8 ya mwezi wa 9 2025, tukiwa tupo katika viwanja vya Maisara kwa ajili ya kuweza kuendeleza michezo ya BAMATA, michezo ya majeshi Tanzania 2025. Hapa leo tutaweza kushuhudia mchezo kati ya Ngome pamoja na Polisi. Watachuana vikali katika viwanja hivi hapa, lakini pia katika viwanja vya Mau tutaweza kuelekea kwa ajili ya kuweza kukuonesha wewe michezo hii ya BAMATA. Sisi KVZ Online TV tutakuwa tuna wewe mwanzo hadi mwisho ya michezo hii katika mashindano ya BAMATA 2025. Usikose kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii katika YouTube andika Kikosi cha Valantia Zanzibar, utaweza kuyapata matukio yote ambayo yanaendelea katika viwanja vya hapa Maisara. Okay, tumeweza kuwasili katika viwanja vya Mau kama alivyoweza kuambia kwamba tutakuwa na wewe mwanzo hadi mwisho. Hapa katika viwanja vya Mau kuna game ambayo inaweza kuchezwa kati ya SMZ na Zimamoto katika viwanja vya Mau A, lakini pia katika viwanja vya Mau B wanacheza Magereza na JKT. Wacha tuweze kushuhudia michezo hiyo.
Kapteni wa timu ya Zimamoto Tanzania. Tumecheza leo mchezo wetu wa kwanza na SMZ. Bahati haikuwa upande wetu, tumepoteza mchezo kwa magoli 3-0. Naamini walimu wameona makosa ambayo tumeyafanya. Next mechi tutafanya vizuri.
Ni mwalimu wa timu ya kanda ya Zimamoto wa football. Michezo ya majeshi tunaendelea nayo sasa. Ni michezo ambayo inakusanya kanda zote za vikosi vya jeshi. Ni watu ambao wamejiandaa. Kama wamejiandaa, kikubwa zaidi ni kupambana. Pambana. Maandalizi ya timu yangu ndio ambayo italeta matunda katika matokeo mazuri katika timu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana. Tunaendelea kupambana. Hii mechi yetu ya kwanza tunacheza leo, lakini baada ya leo tuna mechi zingine mbele zinazofuata. Mechi ya leo tumeipoteza, lakini tunajiandaa kwa mechi zingine zinazofuata ili tuweze kupata matokeo mazuri. Naamini kwamba linawezekana, sababu kama kila mmoja amejiandaa na makosa yanafanyika katika michezo, katika football, ukifanya kosa utaadhibiwa, lakini kama utalinda makosa yale ukatetea nafasi yako, utaweza kupata matokeo mazuri ya ushindi. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kupambana ili tuweze kufikia hatua ya juu.
Kocha msaidizi wa SMZ. Siri ya mafanikio yetu ni nidhamu kwanza, la pili wachezaji wamejitahidi kufuata maelekezo, la tatu kwamba tuna malengo ya kuchukua ubingwa kwa mpira wa football ya miguu.
Watu wanajipanga huko.
Ni captain wa timu ya Magereza. Huu mchezo wetu wa pili katika mashindano ya BAMATA. Kwa bahati tumepoteza mchezo wa pili katika mashindano. Na malengo yetu ni kushinda michezo yote. Na tumekuja huku kushindana kweli. Hatujaja kushindwa. Tutajipanga michezo ijayo, nafasi bado tunayo, nia tunayo na nguvu bado ipo. Walimu na technical bench watapanga vizuri, wataangalia wapi mapungufu kurekebisha ili tuweze kuwa washindi na kuweza kupata ushindi katika michezo ijayo. Bado tumekuja kushindana, tuna nafasi mbele yetu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kumalizika salama. Tumepoteza tena mchezo wa pili dhidi ya JKT. Nipende kusema kitu kimoja, hatukupanga kupoteza hii michezo, lakini kama tunavyojua kwenye michezo kuna kushindwa, kushinda na kusuluhu. Niwaahidi mashabiki zangu kanda Magereza, bado tuna michezo imebaki, na mchezo na Ngome, na mchezo na Wahamiaji, na mchezo na Fire. Kwa tunawaahidi kufanya vizuri kama mwalimu, kwa niaba ya mwalimu mkuu na benchi zima, tumeona makosa still tumeyafanyia marekebisho mchezo huu, lakini itabidi turudi tena tuwafanyie marekebisho kesho katika viwanja vya mazoezi, ili mradi tunapoenda kucheza mechi yetu na Fire inayofuata tuweze kupata matokeo, at least tujihakikishie nafasi hata ya kupata medali. Kwa hiyo nawaahidi kwa michezo inayobaki tutafanya vizuri. Cha msingi kuombea na dua, na naamini wachezaji wetu watapata recovery kwa haraka kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Kapteni wa kanda ya JKT. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo katika mchezo huu wa leo, mchezo wa pili. Siri na mafanikio ni kujituma. Vijana timu yetu ina vijana wengi, tumepambana, wamejitolea. Mchezo ulikuwa mzuri 50-50. Tunamshukuru Mungu, matokeo mazuri tumepata. Kila timu zimejipanga, kila kanda zimejipanga, ila pia sisi tumejipanga zaidi. Kila game ni fainali, tunajitahidi mpaka hatua ya mwisho.
Naam, hayo ndiyo matokeo katika viwanja vya Mau kati ya SMZ na Zimamoto Tanzania. SMZ wameondoka na goli 3 dhidi ya Zimamoto Tanzania 0. Lakini pia kwa upande wa uwanja wa Mau B kati ya JKT na Magereza Tanzania, JKT wameweza kuondoka na goli 2 dhidi ya goli 1 kwa timu ya Magereza. Lakini pia katika uwanja wa Maisara kulikuwa kuna timu ya Polisi pamoja na Ngome. Ngome wameweza kuondoka na goli 3-1 katika timu ya Polisi. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mau katika sekta ya football kwa siku nzima ya leo, Abdulatif Abdallah, habari na picha, KVZ.